Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa naona issue inazidi kuwa kubwa zaidi ya Eric Omondi, na tumetoka kukuletea bwana hapo taarifa kwamba Eric Omondi bwana ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hii issue ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anakataa mtoto na mwanamke ambaye huyu mwanamke Jackie anasema yeye alizaa naye ni mrembo wa huko Kenya.
Okay. Okay. Mm. Yep. Yep.
Sasa Eric Omondi bwana yeye amejaribu kutoa maelezo kwamba tulikutana siku moja kwenye party moja hivi ya Nasibu, na tukawa tumetoka pale na nini, na ule usiku bwana tulitumia kinga, lakini na siku moja ni cha ajabu, baada ya miezi miwili kupita kaja akaniambia nina ujauzito, na nikamwambia bwana si tulitumia kinga, lakini akakataa akasema mama ndo anajua baba wa mtoto, na mimi nimesha kupointi wewe ndo baba wa mtoto.
Mm. Mm. Siku moja. Mm. Na mimbako. Mm. Inakuwaje? Mwanamke ndo anajua. Sawa sawa. Mm. Ndo babu wa mtoto. Mm. Au aliona kashikaji labda nyota inang'aa hivi kana mwelekeo mzuri akakaochi mbali saa moja. 2012 ni mbali kidogo. Miaka 9 iliyopita. Kwa hiyo parefu sana isee. Kwa hiyo mdada huyu yeye anasema mwenye baba mhusika mwenye mtoto ni Eric Omondi. Lakini Eric Omondi anakataa. Anasema kwamba ili niweze kumhudumia mwanangu full, yani kila kitu niweze kutoa support zote na kila kitu, inabidi tukapime DNA. Aconfirm kwamba mtoto ni wa kwangu, ni wa kwako kweli nini fresh.
Lakini mrembo anakataa.
Mwanamke anakataa. Sasa hapo kwa nini kama kweli kwa nini mwanamke Jackie kama unaamini kweli yule mtoto ni wa Eric Omondi?
Sometimes pia wanawake aga wanaona ni kumzalisha mtoto. Ndio maana hata Zari alikataa kumpima nini.
Lakini akiwa bado mdogo sio kesi, lakini sasa hivi alipofikia miaka 7 unajua anajielewa, kanakuwa kanaelewa baadhi ya vitu. Mbona nifanye hiki na hiki, mbona nichukua hivi hivi na hivi na nini sasa? Unajua, kwa hiyo ni bora wangefanya hata kipindi kile bado mtoto mchanga waka confirm kwamba ya ni hivi na hivi na hivi. Ikajulikana kwamba bwana sio mtoto wangu, mimi basi tutakuwa nakusaidia.
Kama mtoto anajisikia vibaya jamani.
Ya sana hapo si mtoto anakuwa afu anaanza kuyakuta mambo kama haya, unajua sio poa.
Baba eleweki.
Baba eleweki.
Hata shule naambia babako nani mzee?
Babako hadi fikia mpaka wewe si ndo wewe babako anakataa Omondi jana, unajua wale walimu wa hivyo. Kwamba wewe babako haeleweki alafu unajifanya unaongeongea nini hapo, kaa chini hapo. Babako mara Omondi anakataa, mara unamsingizia Sam. Sasa wewe utakuwa mtoto wa nani? Hem, kaa toka hapo. Kwa hiyo unajikuta mtoto hana hata ile amani.
Sasa Kose bwana kama anajiita rais wa Masingo Mother amekuja na kusema kwamba rais wa Masingo Mother anasema yaishe jamani. Anasema hivi, nyinyi wawili mmeshawahi kutembelea mahakama ya watoto? Je, mnajua watu kwamba anasema kwamba hivi mnajua mnaweza mkajichosha kufanya safari zisizokuwa na mwisho kwenye mahakama ya watoto. Je, unajua aina ya wazazi utakaokutana nao kwenye mahakama ya watoto? Anasema nyie wote ni ma public figures. Mtaaibika sana kupanga line na wazazi ambao hawana hata viatu. Eric Omondi, siku hiyo hutaenda na kwamba hautoenda na mabodyguard. Imagine.
Okay.
Anasema kwanza watu wataona kwamba Range Rover watakushangaa sana vile walinishangaa mimi na V8 nikifukuzana na baba wa kina Vesha huko mahakamani. Eric Omondi, achana na mambo ya DNA. Sisi wanawake au kina mama tunaamua nani awe baba wa watoto wetu, hata kama sio yako, hata kama sio mtoto wako. Anasema tumesha kuchagua, wewe lea tu mtoto. Anasema huyo ni wetu sote.
Da.
Anasema sisi
Sisi wakina mama ndo tunaamuaga nani tumpe nani, kwa sababu mimi sijaolewa, nani nimpe huu mzigo? Anakaa nafikiria hivi, nikimpa Jackie Jackson aweza akachukua mzigo kweli? Nikimpa William huu mzigo hauchukui? Kwa hiyo anakuwa anafikiria, anasema okay, ngoja nitafute mtu wa kumpa.
Sasa mimi sikuhitaji kwenda kwenye DNA kwa watoto wangu watatu Vesha, Rue pamoja na Fancy. Wote wanafanana na baba yao. Trust me, hadi leo jamaa hata elewi watoto wake wanakula nini, wanaishi vipi. Hawa watoto nimewalea kwa mikono yangu. Anasema wakiita watu wasiowazaa dadi. Eric Omondi, unanisikia? Anasema Jackie, wewe pia chukua majukumu kama mzazi. Anasema mpuuze Eric Omondi na usimamie maisha ya mtoto wako. Anasema utakuwa na amani tu. Huyu jamaa atakutoa figo ukose pumzi ya kutafuta.
Anasema anaongea hivyo nikiwa kama mama wa watoto watano single. Anasema mimi nina amani sana, nishaachana na mambo ya kukimbizana na baby daddies wangu. Anasema kwamba mwisho wa siku anitoe roho yangu bwana. Anasema nilikuwa natembea kwamba roho yangu ilikuwa inatembea kama mchawi, usiku silali, mchana sina nguvu. Ona sasa. Anasema hii mbio yote inatupeleka DNA, tunasumbua kwamba ona sasa mambo yote tunayofanya kwenda kumpeleka mtoto kwenye DNA na nini ni kumsumbua tu na kufanya useless trips.
Okay.
Anasema yaishe bwana, yaishe. Anasema mtoto ashajua babake ni superstar, mwisho wa story. Mtanikumbuka baadaye. Huyu mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa sana na nyota kwamba na nyota mtaumia.
Nilikuwa na nyote labda.
Sijui na nyota mtaumia eti. Anasema kumuumiza mtoto mdogo na mambo yenu ya hasira. Anasema acheni na hizo mambo bwana. Njooni ofisini tusuluhishe maneno haya madogo sana. Eric Omondi, wewe ni kipenzi changu. Anasema njooni tuyasuluhishe. Anasema kwamba umekutana na wakili wa maana ambaye hana hisia na watoto wala nini. So huo ni ushauri wa
Huyo anaweza kuwa ni Mange Kimambi wa Kenya. Ushauri mzuri sana. Katoa maneno mazuri sana.
kwamba bwana haya mambo yaishe kwa sababu mnamtesa mtoto kufanya.
Ya, mnamtesa mtoto. Mtoto hana hatia, hivi mara yuko hivi, babako ni nani?
Alafu unapokuwa unaenda mahakamani kule lazima uende na mtoto.
Yeah. Sasa mtoto anakuwa anashindwa hata kwenda shuleni, anakuwa ni mtoto ndo huyu, mi bana nilichofikia bana huyu mtoto sio wa kwangu, si nini.
Anaacha hata shule. Mtoto anakuwa na disregard.
Alafu mtoto wa miaka 7 ni mtu ambaye anaelewa. Sababu mimi kuna vitu ambavyo nikipinda miaka 7 mpaka sasa hivi huwa navikumbuka. Sasa imagine sasa ingekuwa ni vibaya zaidi, maana yake nilikuwa nimeshaweka chuki mtu fulani shaka.
Mimi miaka 7 nilikuwa darasa la pili.
Kwa hiyo maana yake unakumbuka, yani unakuwa unakumbuka nilikuwa hivi na hivi, unakumbuka kuna kasichana kwa unasoma nako darasa la kwanza.
Maana yake ni kwamba sasa kama vitu nakumbuka vya chekechea.
Kama unakumbuka vile vitu vyote, alafu uko na miaka 7, basi hata mtoto mnaofikia, mnaopitia haya, mkienda mahakamani anaanza kuongea. Kwa hiyo wewe Eric Omondi umesema mtoto sio wa kwako. Bana mimi kulingana na jinsi hivi huyu mtoto kwa kweli mimi na wasiwasi. Mtoto anaishi nalo, anatoka kuma mimi sio huyu, sio babangu. Kwa hiyo nibaki naanza kumsumbua mama, babangu yuko wapi? Kwa hiyo inakuwa sio shikaji, haipendezi. Mtoto mnamletea, mnamwasi kisaikolojia, sio poa. Mtoto anakuwa relax na ashajua babangu ni superstar, msemo wa Akothee kwamba babake anamjua kwamba ni superstar, inatosha na mwache tu hivyo, kwani shilingi ngapi?
Inatosha.
Ila yeye Eric Omondi kwamba hayuko proud kusema kwamba huyu ni mwanangu, kwa sababu ana uhakika kabisa kwamba tulitumia kinga, halafu tulitumia kinga ni siku moja, alafu bora ingekuwa ni hivyo hivyo, alafu ni siku moja tungesema kwamba ni wa kwako huyu, na unakataje sasa kama uli spend naye alafu lakini anasema kwamba nitumia kinga.
Alafu siku moja alafu natumia kinga labda, alafu ilikuwa ni chapuchapu.
Alafu labda kinga labda ni kama ilikuwa kama neti labda ina matundu nini yalipita nini fresh. Usijua.